Safi sana.
Naam, wakati ngoma ikiendelea na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli anaingia na yuko ndani kwa shughuli ya kukagua, kujionea maeneo mbalimbali ya maktaba hii ya kisasa ambayo itazinduliwa baadaye hii leo. Unamuona akiwa na Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia Profesa Ndalichako, huku akipewa maelezo na wenyeji wake katika maktaba hii. Ili ni eneo ambalo kuna nyaraka na hasa zile ambazo ni za kiutafiti ambazo zimefanyika katika ngazi ya shahada mbalimbali, na unaona zinakuwa zimewekwa pale katika ngazi ya shahada za uzamili na shahada za uzamivu ambazo ziko hapo na zinaweza zikatumika kwa ajili ya kutekeleza masuala mbalimbali baada ya tafiti hizo kufanyika.
Asante sana. Sheshe, sheshe ni tunaona kwa sababu wanacheza ngoma hii ya ni walimu wa Kichina, lugha ya Kichina katika vituo mbalimbali vya taasisi ya Confucius ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo walimu ambao wanafanya kazi katika chuo cha Dar es Salaam wakifundisha lugha ya Kichina katika vituo 22 Tanzania nzima.
Anaendelea kutembelea sehemu tofauti za maktaba hii huku kuhakikisha kwamba utaratibu wote ukiwa umezingatiwa vizuri.
Viko mikoa ya Mtwara, Mbeya, Iringa, Tanga, Dar es Salaam, Pwani, Arusha,
Anapenya akiongozwa na wenyeji wake ili kuona kile ambacho atakizindua baadaye kama kweli kimekamilika.
Mwanza na Mara.
Maanake wakati mwingine
Bado tunaendelea kupeleka lugha ya Kichina mahali kwingineko katika sehemu za Tanzania.
kuepusha ile kuzindua kitu ambacho mgeni mwenyewe akifahamu vizuri.
Ukumbuke kwamba mabibi na mabwana, lugha ya Kichina kwa mujibu wa takwimu ndio lugha inayozungumzwa na watu wengi duniani.
Na namuona mwenyeji wake makamu mkuu wa chuo hiki cha Dar es Salaam, Profesa William Anangisye.